Jana nilitoa maelekezo wakulima wote waitwe, na wakaitwa, wakaja na risiti zao, tumehakiki tukakuta ni kweli baadhi ya wakulima wanadai fedha ambazo hazijalipwa na mzigo wao umechukuliwa na kampuni nyingine ambayo ni Fosi. Sasa ilibidi tuangalie ni nani anawajibika kwa mchezo huu ambao ni mchafu wa kuhujumu mfumo wa stakabadhi ya ghala wilaya yetu ya Kyela. Tukaja kubaini zaidi ya shilingi milioni 872 na uhakiki mwingine unaendelea, wakulima wanadai kwenye hivyo vyama. Kuanzia leo ndani ya siku 7 zilipwe nusu, siku 7 zingine tunamalizia nusu. Muhusika wa kulipa fedha hizi, kwa sababu changamoto hii imejitokeza kwenye ghala la Kikusia pale ambapo mtunza ghala wake ni Multilink Company Limited ambaye anapaswa kulipa shilingi milioni 872. Lakini jambo lingine, hawa watu watakuwa chini ya ulinzi mpaka hizi fedha zitakapokuwa zimekamilika zote zimelipwa kwa wakulima. AMCOS zote ambazo zinafanya biashara za kuchukua fedha kwa watunza ghala kwenda kununua kakao, alafu pia wanapeleka stakabadhi hewa na takwimu hewa na kufanya forward sales, kwa maana kwamba unatangaza una mzigo tani 4,000 kumbe una tani 2,000, ili fedha ikilipwa unaichukua unaenda kulipa kwenda kununua kakao kwa wakulima shilingi 4,000 na wakati wewe unalipwa 8,000. Hizo biashara tunazijua. Kwa hiyo kamanda wa TAKUKURU wa mkoa kwa kushirikiana na wilaya watafanya uchunguzi kwa AMCOS zote ambazo zimefanya masuala haya, na wao wataunganishwa pamoja na hawa watunza ghala kuhakikisha kwamba wanalipa deni hili. Jambo lingine, wanunuzi wote wakikuta mzigo haupo godown, unatakiwa ujaze form namba 7. Kwa kuwa hamjajaza form namba 7, maana yake inaonyesha baadhi ya wanunuzi pia wanafanya biashara na AMCOS zilizoko ndani ya wilaya hii. Na nyewe wanunuzi, uchunguzi pia unaendelea. Yoyote ambaye atabainika kwamba na yeye ni muhusika kwenye kufanya biashara na vyama vya msingi, hii maana yake ni uhujumu mkubwa wa uchumi na uhujumu mkubwa wa mfumo wa stakabadhi ya maghala wilaya ya Kyela. Na naagiza jeshi la polisi, anzeni nao kuanzia sasa ninavyomaliza kuzungumza hapa, na vyama vya msingi vyote wanajihusisha na biashara hii nao wakamatwe wote, wapelekwe ambako tutatoa maelekezo ili hela hizi ziweze kulipwa.
Nilisafirisha gunia 95 kwenda ghala la Kikusi. Baada ya hapo hatukupewa warehouse kutokana na changamoto ya umeme. Tukaambiwa kwamba mnunuzi hajaukuta mzigo kwenye ghala la Kikusi. Kwa hiyo tukabaki na taharuki. Baada ya kwanza kulifuatilia, wakatuambia kwamba shida mkuchukua warehouse, lakini tulikuwa na vibali vya utoaji mazao na majina ya wakulima ambao walileta kokoa. To changamoto iko mpaka hapa mheshimiwa.
Sisi tunadai gunia 76, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye ghala la Kikusi. Tulipopeleka kokoa pale tukaambiwa kulikuwa na changamoto ambayo siku kuna upotevu wa mizigo. Tulipoanza kufuatilia ikabidi tuende Kieku. Baada ya Kieku tukaanza kuhojiwa TAKUKURU, tukaambiwa kwamba tulipopeleka mzigo pale wanakataa kwamba tulipeleka mzigo.
Kilichofanyika ni makosa makubwa na tuliowakosea ni Watanzania. Tuna haki ya kuchukuliana hatua mahususi, kwa sababu tusipofanya hivyo tutaendelea kudidimiza hali za uchumi za Watanzania wengi. Na inachosikitisha zaidi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jana nililazimika kwenda mpaka Matema usiku kufanya uchunguzi wangu na nimepata evidences. Wako watu walikuwa wanaenda kuburudika na kustarehe kwa hela za wakulima, si sawa. Na tukiendelea kufanya hivi tutaendelea kuona kwamba mfumo wa stakabadhi ni mfumo ambao hauwasaidii wakulima, ni mfumo ambao unalenga kuwanufaisha wachache, na tunawapa nafasi hata wale ambao wanalenga kufaidika kuona kwamba ni kweli huu mfumo si sahihi. Na mfano rahisi ni kama hili swala lilitokeza hapa Kyela.
Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tumekamilisha na kiutaratibu mwendesha ghala anahusika na amekiri kuhusika na atatakiwa kutoa kwa sheria kulipa deni hili kwa wakulima. Ni maombi yetu kwamba wale wote ambao kwa njia moja ama nyingine wamekuwa wakijihusisha na swala hili na kusababisha tufike hapa tulipofika leo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, watafutwe na vyombo vya ulinzi na usalama, watathminiwe, wahojiwe, watusaidie kama kuna watu walifaidika na fedha hizi, ni muhimu fedha hizi zikarudishwa kwa wakulima.